Si unajua Jemo.
Jemo nini? Jemo nini?
Unajua Jemo anataka.
Si simu ni yako.
Si anataka- Si unajua na anataka sister.
Si simu ni yako. Anataka nani?
Dada
Dada yangu. Mnachati na sister yangu unanidanganya ni Jemo.
Jemo, Jemo sasa.
Jemo mgani? Jemo mgani? Unachati na nani?
Kwani ni wangapi wanakujanga kwangu?
Wanakujaga kwako, wanakuja kutumia simu yako.
Si ndio?
Alafu unachati, yani unataka kuniambia, yani unataka kuniambia
Ah,
No! Unataka kuniambia una date na sister yangu.
Ah, wacha Mimi na Nikwambia Jemo.
Sister yangu. Sister.
Ah, Jemo.
No. Jemo mgani?
Utapasua simu.
Hebu Hapana, kwenda huku.
Leta nikushikie simu yako.
Una chat na nani huyu hapa? Eh? Huyu ni nani? Unamwambia nini? Ati uongezee nini? Dada yangu.
Si ndio?
So una date dada yangu.
Jemo ana date dada yako.
Hebu tuone.
Wewe, hebu tuone. Leta.
Mbona unalazimisha?
Acha tuone baba.
Hizi ni nini?
Brother, usifiche, usidelete.
No. Hizi ni nini?
Na hii nguruwe. Unataka kunicho. Si ni umecheat.
Sasa
Na sufu hata mali yako. Ah, wewe usitulete.
Ika happen sasa hiyo process ya kujifungua, nilikaa hosi like niseme like 24 hours.
24 hours.
Nikiwa labour, yeah. Na bwanangu tulikuwa na yeye very close na mimi. So mimi hata najiuliza hii relationship yao ilianzia wapi? Sijajua ilianzia wapi. Juu mimi sijaona bwanangu akiniachilia, sijaiona dalili yoyote, hata naona tu miujiza. Nashangaa. Sijaamini, sijaamini hivi nilivyo mimi, siwezi kuambia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. This is Eastern TV Extra, where we bring the best from the street. I'm your host Susan, and if you like what you're doing, kindly subscribe, comment, share, ndio tuweze kufikia as many people as possible. And today we have a special guest, not really a guest, tumemwona some few hours ago, ambaye anajulikana kama Mama Shani. Mama Shani, karibu kwenye studio zetu.
Asante.
And sorry for what happened. It was never meant to happen, but of course it happened. Some few hours ago umetoka kama umekasirika sana, imebidi hadi nimeambia Marcus akufuate ndio tuweze kuchukua namba yako. And thank you kwa kushika simu na ukaweza kufika kwenye hapa. Mumeweza kuongea na Baba Shani?
Siwezi ongea na mtu kama huyo tena. Siwezi.
Juu nimeona tukitoka hapo vile amekufuata.
Of course alikuwa anataka tuongee na yeye lakini sina ile morali. Siwezi ongea na yeye tena. Siwezi ongea na mtu ananifanyia unyama kama hiyo. Ananifanyia kitu yenye sikuwa, yani I never expected. Kwa nafikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. So mimi sijaongea na yeye na hata sijui mahali yako na hata sitaki kujua.
But Mama Shani, huoni kama una overreact?
Hapana.
Hatukatai amekosea, but hungetaka kujua ni nini hicho kilifanya akafikia kufika hadi wanaanza kuwa na uhusiano na dadako?
Mimi according na mimi sikuwahi fikiria kama anaweza fika hapo. Mimi Baba Shani tunapendana na yeye since we started our relationship. Maisha yangu na yake imekuwa tu ni hivi, toka nitoke. Tunapendana kama bibi na bwana. Tumeishi na yeye in all ups and downs. Tumeishi na yeye. Ameniinua kwenye nilikuwa nimeanguka, pia mi nimemuinua. Nampenda, ananipenda. So to an extent ati ana date sister yangu. Sijaamini. Sijaamini ni yeye ananifanyia unyama kama hiyo.
Na nikuulize, kuna time ishaifika ukasuspect kitu ama ukaona kuna, unajua unaweza soma mtu ukaona kuna kitu ambayo ilikuweka in questions, kuna kitu anaweza kuwa anafanya? Haujashuku?
Hajawahi nifanyia kitu mbaya na sijawahi mshuku kama anaweza kuwa, leave alone my sister, anaweza kuwa na msichana mwingine. Sijawahi fikiria kitu kama hiyo. Hiyo miaka yote tumekuwa na yeye, sijawahi fikiria kama anaweza fanya kitu kama hiyo. Yani in general niseme sijawahi fikiria kama anaweza ni cheat. Kabisa kabisa. Ni mwanaume nampenda, namlea na heshima zote.
So siwezi kuambia kama ni ai mdauti ama nini.
Na juu niliona kwa hizo text ni kama wanaongeanga sana na dadako. Dadako anaishi wapi?
Okay.
Na huyo dadako ni dadako mkubwa ama ni mdogo?
Ni dadangu mdogo. Yeah.
How comes kwa text niliona ni kama watu ni kama wanapatananga. Dadako anaishi wapi?
Dadangu tunaishi na yeye.
First of all.
Okay.
Kwa nyumba.
Kulikuwa hivi. Nikiwa na ball. So niko hizo miezi za mwisho nakaribia kujifungua. Mi sasa sikuwa naweza kufanya kazi juu ya kulemewa na mimba. Hakuna kenye ningeweza fanya. So nika request sistangu akuje kwangu anisaidie. Sistangu alikuja kwangu tukaishi na yeye, akanisaidia, akashikilia kwenye singeweza, tukaishi na yeye vizuri. Na bado bwanangu tulikuwa na yeye vizuri, kwa tunaishi vizuri.
Na hiyo wakati mkiishi na dadako, haukuwahi suspect anything?
Hapana, hapana, hakuna kitu. Hata saa hii venye niko hivi sijaamini bado. Sijaamini hizo zote ni yeye ama ni nani.
Na relationship yako na dadako iko vipi?
Dadangu tuko sawa na yeye, sijai mkosea, hajai nikosea, sijai mfikiria kivingine. Tuko tu sawa na yeye. Tunaishi vizuri. Heshima ni zile tu za dada. Na bwanangu anamheshimu kama bwanangu. Sasa hizi naona ni miujiza.
Na ilifikiaje dadako na bwanako?
Sikuwa nafikiria hivyo. Sasa
Unajua hiyo muda yote umesema ulijifungua lini? Alikuja kuishi nao ukiwa na mimba at mwezi wa ngapi?
Mimba ilikuwa kitu 8, tuseme ni 8 months.
8 months. Ndio alikuja kuishi na nyinyi.
Yeah. So tukakaa na yeye during nini labor time hiyo nilikuwa na yeye, hata tulikuwa pamoja na bwana wangu, alinishikilia vizuri, Alinitunza vizuri. Ika happen sasa hiyo process ya kujifungua, nilikaa hosi like niseme like 24 hours nikiwa labor.
24 hours.
Yeah. Na bwanangu tulikuwa na yeye very close na mimi. So mimi hata najiuliza hii relationship yao ilianzia wapi? Sijajua ilianzia wapi. Juu mimi sijaona bwanangu akiniachilia, sijaiona dalili yoyote, hata naona tu miujiza. Nashangaa. Sijaamini, sijaamini hivi nilivyo mimi, siwezi kuambia.
Na hamjai vurugana na sister yako ndio akufanyie hiyo?
Hatujawahi. Nakwambia heshima kwa hiyo nyumba ni kama sister to sister. Na ananiheshimu kama mkubwa wake. Nikisema anafanya, nikikataa ni hivyo. So sijaona dalili yoyote yoyote.
Okay. Kwenye zile text niliona dadako ni kama ako na mimba. Dadako hajaolewa?
Dadangu hajaolewa. Oh, dadangu.
But niliona ako na mimba.
Hata mi niliona ako na ball. Na ako na ball ya bwanangu.
Na ukimuuliza mwenye mimba anasema ni ya bwanako confidently ama?
No, mi sijafikia hapo. Unajua hivyo tukiwa na wewe ndio niliona hizo text.
Oh, huku unajua.
Sikuwa najua. So mimi sijui kama kuna relationship yoyote kati ya hao watu wawili.
Na hii wakati yote of course uliona dadako ako na mimba. Uliwahi muuliza ni ya nani?
No, hiyo mimba bado haijaonekana. Huwezi mwangalia hivi ukaona yako nayo.
So huku unajua, ulijua hiyo siku?
So sijui mimi hivyo venye tuliona message ndo nilijua ako na mimba.
Na hujampigia simu, hamjamcommunicate at all, at all?
Sija communicate na yeye, sija communicate na yeye kabisa.
Wow.
Hata nasikia damu inachemka, hata sitaki kumuona. Siona kama naweza ongea na yeye tena.
Hii wakati yote bwanako ulisema anafanya na ni chef.
Yeah.
Of course wanaendanga night shift. So ni kumaanisha hiyo time kuna vile maybe kuna time hakuwa anaenda kazi, wanapatana na dadako.
Sasa mahali wanapatana ndio sijui. Juu mimi I'm ever close na bwanangu. Siwezi kwambia kama kuna siku aliyeenda ama akose. Na sistangu hakuna siku aliwahi toka karibu na mimi. So Hapa katikati sijui.
So hizo vitu zote zinafanyiwa kwa nyumba yako?
Sasa which means zinafanyiwa kwa nyumba yangu.
Na hujai suspect at all, at all?
Sijawahi, sijawahi.
Wow. Ungependa tuongee na bwanako? We try and solve this thing. Tuone ni nini kilifanya akafikia hapo.
Lakini si mimi. Pengine wewe muongee na yeye, mimi.
Tunajaribu kutafuta solution. Tujue ni nini kilimpush afanye hiyo kitu kusiku mtu.
Sasa solution ni gani? Ni gani na already tushajua. Si tumekuwa na wewe, si umeona message, si umeona ukweli venye kuko na ni nini tunamuitia.
Umeona? So where you are done, like you are done at all at all.
Yeah.
Hutaki kujua ni nini kilimpush na dadako. Juu nitoka nitoke. Unajua bwana unaweza rusha mikono lakini dadako tutafanyaje?
Pengine kama anaweza kuja atuambie venye kulienda, pia mi naweza taka kujua walianza aje na ni nini ilifanya sister yangu. Eh? Can you imagine my blood sister?
Same father, same mom.
Yeah. My little blood sister na bwanangu na ni kwa nyumba yangu.
Wow. So sister yako sahi hajajua kama bado ushajua ukweli na ako kwako.
Ako kwangu.
Ungependa tumpigie simu akuje, we try and solve this thing. Tujue ni nini contribute.
Okay, kama anaweza kubali kukuja ni sawa, tumpigie.
Bwana umesema hatutaki tuongee kabisa. Hutaki kujua ni nini kilifanya aende kwa dadako. Unajua mtu anakuanga na ile hamu ya kutaka kujua ni nini sikuwahi mpea, ni nini kilicontribute, ni nini sikuwahi mfanyia, ndo tujipate hapa.
Okay. Okay. Washa tumtafute, atuambie. Pia mi niko na haja sana nijue. Nijue ni nini walifanya. Ni nini yenye aliona kwa huyo dadangu yenye mimi sina. Ama ni nini dadangu alimfanyia yenye mimi sikumfanyia. Hatuambie. Kama anaweza tuambia na tukiona ni ukweli, it's okay. Ni sawa. Mi naweza mwacha tu vizuri, yeye waendelee na maisha.
Hapana, tutaki mwachane. Tuko hapa kujenga.
Sasa nikuulize, ni mimi, ni sister yangu, ni mdogo wangu. Sio ni kukosa nini heshima. Haniheshimu, eh?
Kweli.
Akienda kwa sister yangu anamaanisha nini? Eh? Ni nini hiyo sister yangu alimfanyia yenye hangeniambia nimfanyie? Na sister yangu of all the people, ana hiyo miaka yake, hakuna mwanaume mwingine aliyeiona kama si huyo bwanangu.
Tunafaa kujua ukweli.
Na kama wanaweza tuambia ukweli, watuambie pia. Mimi niko na haja nijue.
Mtoto umemwacha na nani?
Mtoto ako kwa nyumba.
Na dadako?
Mm.
Okay, sawa. Jesse, saidia na simu tupigie dadake. Si ni sawa? Tujue ni nini kilicontribute.
Mm.
Tanikie namba yake.
Love that you show me, I cannot take it for granted.